Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na moja kwa moja katika makala yetu hii leo, ambapo mizozo ya ardhi imekuwa donda sugu katika familia mbalimbali humu nchini na aghalabu imesababisha mikwaruzano ambayo imepelekea hata vifo. Katika kaunti ya Bungoma, visa vya mizozo ya ardhi vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, wito ukitolewa kwa idara husika kutafuta mbinu za kutatua mizozo hiyo. Mwandishi wetu Ednah Munyei anavalia njuga swala hilo katika makala “Chozi la Mzozo wa Ardhi”.
Tukiwa wachanga walikuwa wanaishi kwa plot number 26 26 pamoja na 26 25.
Kenya imekuwa ikikumbwa na matatizo ya mara kwa mara kuhusu ardhi. Ardhi hizi ni ambazo jamii za wenyeji zinadai kumiliki au ardhi ambazo wamiliki hawako, ardhi za maskwota na zingine zikiwa ardhi ambazo hazijasajiliwa. Ni katika kijiji cha Kaimugul, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ambapo familia moja inaishi kwa hofu baada ya kundi la watu kuvamia boma lao usiku wa manane na kusababisha uharibifu kwa kukata miti. Mmoja wa wanafamilia kwa jina Robinson Chepkeses anasimulia jinsi walivyopata kipande cha ardhi miaka 6 iliyopita. Anasema wazazi wake walipewa kipande hicho cha ardhi na jopo lililobuniwa kuangazia utata wa ardhi ya Chepyuk Phase 3.
Watu wazima tuliweza kupatiwa kukaa kwa nafasi ya hiyo shamba namba 2625 binafsi kama Chepkeses Kiptanui Robinson, ya kwamba niongojee matokeo ya serikali itakapotolewa, maana mwaka wa 2018 a Land Board Committee kutoka Nairobi waliangazia sana shamba hili ya Chepyuk Settlement Scheme ambayo imekuwa na shida ya conflict kwa zile mashamba ambayo ilikuwa vacant.
Licha ya kupewa kipande hicho cha ardhi, inadaiwa kuwa walipewa amri ya mahakama ya kuhama kutoka kwa kipande hicho cha ardhi ambacho kinadaiwa kumilikiwa na mtu mwingine wanayeamini alihusika na uvamizi kwao nyumbani na kukata miti yao.
Jana tunasitukia wanakuja amusa sisi mamiti umeangushwa, ndio tukapiga nduru, nini mbaya, wameniangushia, wameangusha miti hivi. Sijui maisha yangu, sijui niko namna gani, wataniua ama nini.
Na tulipoulizia wakasema mkuje kama mnaweza. Tukaona sasa tuende mpaka hapo itakuwa ni kifo. Tukanyamaza tu kwa nyumba mpaka mzee akatoka hapo na akakimbia kwa baba. Ndio sasa watu wakatoroka, walipoona baba akikuja na mzee ndio wakatoroka. Maisha yetu iko hatarini.
Kwa hivyo kabla hiyo muda ya eviction kufika, tayari nimeharibiwa miti na huyu Geoffrey Kimai Motorongo. Kwa hivyo mimi nadai ya kwamba yeye alikuwa na haki kuja kunidhulumu na kuangusha miti zangu. Hiyo ndio ombi langu kwa serikali na kunisaidia vile nitaweza kuishi na familia yangu. Nina watoto nane pamoja na sisi ni jumla ya watu 10.
Visa hivi vya mizozo ya ardhi vimekithiri katika baadhi ya maeneo ya kaunti hii ya Bungoma, ambapo mwaka uliopita mjane kutoka wadi ya Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon, amekuwa akiishi kwa hofu kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi kinachozozaniwa. Lea Chepkeses anadai kuachiwa kipande hicho cha ardhi, lakini familia tajika zinalenga kudhulumu familia yake, huku akiitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kutatua mzozo huo.
Mjane na mimi, watoto ya wango yangu anakuja kunitesa pamoja na watoto yangu. Nataka umelima compound na anataka fukuza sisi na sijui tutaenda wapi. Na hii shamba mzee nilifunga ndoa na yeye nikaishi hapa. Hakuna mahali alikuwa ameenda mpaka saa hizi. Niko hapa tu. Mmesakia hapa. Sasa saa hii ndio nasema ati nitoke. Ninaenda kwa nani? Wamelima mpaka kwa mlango. Hata hakuna mahali ya kukanyaga. Tutakaaje? Maisha ikaaje? Na hawa wanataka kuua tu.
Ndio wapate shamba.
Nashangaa kwa succession pale Kitale, mimi nilitambuliwa kama mjukuu ili kwamba nisipate shamba, na mpaka saizi na au wenyewe walikuwa settled pale Trans Nzoia.
Mzozo wa ardhi kati ya wanafamilia imekuwa ikiongezeka kwa muda mrefu sasa, visa viwili vya mauaji vikitokea katika maeneo bunge ya Kimilili na Bumula baada ya kijana kumuua babake mzazi miaka 3 iliyopita kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi alichokiuza ili kupata pesa za kugharamia mazishi ya mama wa kambo.
Mzee alifiwa na bibi na tulizika Alhamisi yenye imepita hii. Vile tulizika huyo mama, ni kama mchango ilikuwa kidogo, akaamua kuchukua kipande yake kidogo akauzia jirani ili agharamike matanga. Sasa yule kijana jirani alimuuzia, aliuzia shamba, alimtumia shilingi 100,100. Sasa kijana wa familia hii walihisi huyu mzee alibaki na balance ya pesa.
Kitendo cha uchungu ni uchungu sana. Sisi kama kijiji ya Biliso tumesikia uchungu sana.
Kwenye kisa kingine eneo la Kimilili, mwanaume mmoja anadaiwa kuuawa na familia yake kutokana na mzozo wa ardhi, hali iliyosababisha wanakijiji kuchukua sheria mikononi mwao na kuteketeza nyumba ya familia hiyo.
Tunalaani hiyo kitendo, na sana sana nahimiza wamama ambao mmebeba watoto wenu miezi 9, msiwe kwa uuaji wa watoto wenu.
Kazi hizi kama watu wa ukoo tunashuhudianga tu, lakini huwa wanakuwa na mzozo mara huku na huku, lakini siku ya leo ndio tumekuja kushuhudia kwamba kweli tumempata amekufa.
Tumekuwa na kesi ambapo juzi walikuwa wamemuibia huyu kijana vitu zake na zikapatikana kwa nyumba ya baba mzazi, tukaenda mpaka kwa polisi tukasuluhisha. Baada ya kusuluhisha, ikawa ya kwamba wamekuwa na hali ya kufarakana kila wakati, mzazi na watoto. Hata mimi kama mmoja wa wawakilishi wa ukoo tulikuwa tumekubaliana na huyu kijana ya kwamba anatakikana auze hata kama ni ploti moja, ahame hapa ili labda aenda atafute mahali ambapo kunaweza kuwa na utulivu.
Asasi husika za serikali zina jukumu la kutafuta namna ya kutatua mizozo ya ardhi, lakini kama mmiliki wa ardhi una mambo muhimu unayopaswa kuzingatia. Kwanza, jua mpaka wako ili uwe na ushahidi wa kutosha kujitetea, au zingatia majadiliano baina ya pande zinazozozana ili kutafuta suluhu, au vilevile unaweza kutafuta uvumbuzi wa kisheria. Kwenye makala Chozi la Mizozo ya Ardhi, mimi ni Ednah Munyeyi.